Bana mtazamaji wa Boncena Online TV, naitwa Boncena anayekuletea kipindi pendo cha exclusive interview ndani ya Boncena Online TV. Leo ni siku nyingine ndani ya Boncena Online TV tuna mgeni ambaye pia na wewe unapenda pia kujua nini kinaendelea juu yake na maisha yake kiujumla. Leo nipo na Holy Star. Bana Holy Star, karibu sana ndani ya studio za Boncena Online TV.
Da, asante sana.
Bana Holy Star ni msanii ambaye pia anafanya vizuri nchini Tanzania na yote hii kutokana na kazi zake nzuri, ndio maana tumemkaribisha Boncena Online TV. Huwa tunasupport watu ambao wanafanya vizuri ndani ya Boncena Online TV na kuwafanya wazidi kupata moyo kuonekana wao ni watu fulani katika nchi yetu na nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Bana Holy Star, mbona umekaa kimya sana sasa hivi hujaachia kazi ndugu yangu?
Ni maamuzi, unajua mimi kwanza na mishe zangu.
Okay.
Na mishe zangu na mambo ya kifamilia. So kukaa kwangu kimya sio ni tatizo, maana mziki naofanya mimi sifanyi kwa ajili ya kipato kivile. Mziki naofanya mimi kwa ajili ya, unajua kipaji ya nafanya for fun.
Yeah. Okay.
So japokuwa najitahidi kufanya ile
Okay, subiri kwanza. Unaposema unafanya muziki for fun unamaanisha nini?
ya nafanya for fun, nafanya for fun. Ndio maana unanikuta sometime nafanya comedy, sometime nafanya mziki, lakini sasa nataka nibase kwenye mziki. Yeah.
Ni for fun lakini sio serious kwamba kwa ajili ya pesa.
Hapo mbeleni, hapo mbeleni, hapo mbeleni. Yeah, sio kwa ajili ya pesa. Yeah, hapo mbeleni nataka nibase sana mziki, biashara kama biashara.
Okay.
Yeah, but kwa kwangu kimya sio tatizo sana, ni mambo ya kawaida.
Ni vitu vya kawaida kwamba kwa sababu ni for fun.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anayekuiga wewe anapotea.
Yeah, so utaishije kwa kumwigia mtu ndugu yangu? Hauwezi ukaishi kwa kumwigia mtu. Kwa hiyo wale ma role model wangu ambao mimi ni ma role model.
Wewe ni role model wao.
Mi role model.
Kama Dogo Janja na Young Killer, maana Dogo Janja role model wake Young Killer, sio?
Sijui ya, ila kama ni role model wake sawa, ila mi hapo sijaisikia.
Na nishakuonaga wanaongea wanabishana hiyo kitu.
Ni wenyewe sawa.
Okay. Okay, Holy Star ni kama mtu unamuiga Holy Star utakuwa unapotea kwa sababu yeye anafanya muziki for fun na anafanya vizuri kweli for fun, lakini anafanya vizuri muziki. So ni vizuri kufanya vizuri lakini for fun. Ambayo wewe pia unataka kufanya serious muziki, fanya kwa juhudi zako, fanya kweli au vipi?
Fanya, fanya, fanya.
So Holy Star, kwanza hongera sana. Unaonekana unampenda sana Sister Fay.
Nashukuru.
Na unaonekana una moyo wa kweli sana na Sister Fay. Na Holy Star, Mungu akubariki kuwa na moyo kama huo wa kumpenda na kumjali mwenzio.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe sana. Ni wachache sana wenye moyo kama Holy Star nchini Tanzania na ambao wamejitokeza kuwa na moyo wa serious kama Holy Star.
Amin.
Holy Star, nini tatizo hasa mpaka imefikia hatua umefuta picha za Sister Fay Instagram yako?
Jamani, kumpenda mtu au kumpenda mpenzi wako sio matangazo.
Yeah.
Cha kwanza naomba muamini.
Okay.
Mtu unaweza ukamweka public kuonyesha kwamba unampenda lakini haumpendi.
Yep.
Yeah, so ni mambo ya kawaida hayo kwenye mahusiano. Ndio maana yeah, moyo ndio unajua kwamba hapa napenda au hapa sipendi, hapa napendwa au hapa sipendi.
Na mapenzi ni moyo ndo unajua kama nampenda. Yeah. Okay.
Yeah.
Unaweza ukampenda Mama Aidan, unaweza ukampenda Lina, unaweza ukampenda Neema, vitu kama hivyo.
Naweza kampenda Sarah wa Harmonize, yule mzungu, vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
So kitu kimoja ni kwamba kufuta picha, simu yangu ilikuwa imejaa, ndio maana nikafuta picha. Yeah, ndio maana nikafuta picha, so, lakini sio kwa nia mbaya. Ni mambo tu ya kawaida kwa sababu ile ni page yangu, hata hivyo na uhuru wa kufanya kile ninachojisikia.
Okay.
Yeah.
Na kweli kwa sababu mtu anayempenda mwenzie huwa hawezi kufanya vitu kama hizo. Na kwa uhakika zaidi nataka nijue Holy Star, nini sababu hasa na ya Sister Fay naye kufuta picha zako wewe kwake?
Hiyo sijui, hiyo ni juu yake mwenyewe. Hiyo ungemtafuta yeye umuulize kwa nini amefanya hivyo, labda angekujibu. Lakini kwangu mimi hilo swala yeye alifuta, mimi nimeona kawaida kwa sababu ni mambo ya kawaida.
Okay.
Mwenyewe nimefuta ni mambo ya kawaida, si unajua?
Mapenzi ya. Okay.
Ya kwenye mahusiano ni mambo ya kawaida, anaweza kafuta, mimi nikafuta. Hivi akafanya hivi, nikafanya hivi. So
Design kama hivyo yani mnafuta. Okay. Mtazamaji, unajua mapenzi ya Holy Star na Sister Fay ni mapenzi mazuri ambayo pia unaweza ukajifunza kuhusiana na mahusiano yao, ni vizuri zaidi. Na kweli Holy Star anampenda sana Sister Fay. Holy Star, unaweza ukaniambia ni kwa nini umemfollow Sister Fay?
Sasa si account yangu ndugu yangu.
Akaunti yangu najisikia kufanya kile ninachojisikia kufanya.
Okay.
Wewe mbona hujalalamika kwa nini sija kufollow wewe, lakini unalalamika kwa nini nimemunfollow Sister Fay?
Hamisi, nimekufollow wewe?
Mbona yeye hajanifollow?
Mimi nimekufollow, umenifollow back. Au vibaya?
Nimekuunfollow.
Sawa, lakini mimi sawa.
Mbona yeye hajanifollow? Why mimi nimfollow?
Hajakufollow. Kwa hiyo okay. Na mtazamaji, kama unafuatilia interview ya Boncena Online TV, kuwa makini, kafuta picha zake zote na Sister Fay naye kafuta picha zake zote na akamwunfollow. Na huyo haja sielewi nini kinaendelea. Holy Star, so mbaya zaidi na ukituambia kupitia Boncena Online TV, kwa sababu pia mwenyewe na mashaka, inawezekana nikafuta picha afu ukamwunfollow, vitu kama hivyo. Na ni kwa nini leo hujavaa pete yako ya ndoa? Waambie watazamaji wanasubiri jibu kutoka kwako.
Hebu sikia ngwambie. Kuvaa pete ya ndoa sio tatizo.
Okay. Okay.
Tatizo ni kwamba wewe unahitaji kujua nini.
Okay. Mimi nataka nijue, je, kwa hili sakata ambalo linaendelea, kwa sababu unaona kuna utofauti. Kwanza umekuja peke yako, sio kawaida yako wewe kutembea ukiwa alone. Cha kwanza.
Yeah.
Na ushaonekana sehemu kibao ukiwa mwenyewe, cha pili. Na ni kitu ambacho ni kigumu kwenu nyinyi wawili na Watanzania kiujumla. Cha tatu ni kwa nini umwanfollow na kufuta picha zako zote na yeye afute picha zako zote?
Hayo ni
Na usivae pete ya ndoa.
mambo ya kidunia, hayo ni mambo ya kawaida. Yeah, hayo ni mambo ya kawaida tu.
Holy Star, kutokana na system yako ya kufuta picha, kuunfollow na yule anafuta picha zako, design kama hayo maisha ambayo umekuja nayo sasa hivi wewe na Sister Fay. Je, unatarajia lini kufuta tattoo ya Sister Fay na kuitoa kabisa?
No comment.
No comment.
Yeah.
Kwa nini no comment?
Yeah, kwa sababu no comment, kwa sababu yani unachoniuliza ni mambo ambayo nishakwambia ni mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia.
Okay.
Yeah, haya ni mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia, mambo yapo duniani, lakini mbinguni hayapo.
Holy Star, umezungumzia kwanza swala la masuala ya peponi nini. Tuje kwenye upande wako, ulikuwa unaitwa Elia na ulibadili dini. Jina lako la Kiislamu unaitwa nani?
Naitwa Fahim.
Eh?
Fahim.
Holy Star, umezungumzia swala la peponi. Wewe binafsi una ndoto ya kufika peponi?
Of course. Kila mwanadamu anatamani aione pepo, lakini Allah peke yake ndio anayejua.
Haya, mfano bap sasa hivi upo peponi. Ni kitu gani cha kwanza utafanya peponi?
Kumshukuru Mungu kwa kunipa uvumilivu duniani, mateso yote niliyopitia, na mimi nikavumilia mpaka siku na kuja kuonana na Mwenyezi Mungu. Hichi ndio cha kwanza nitakachokifanya na kumwabudu peke yake.
Nilitegemea cha kwanza kabisa umefika peponi pap, utamwambia Mwenyezi Mungu kuhusiana na hasira zako zilizokufanya ukafuta vitu vyote Instagram, mke wako, pete yake sasa hivi ya uvai ya ndoa, vitu kama hivyo. Yaani nitegemea utashtakia kwanza, labda umeumizwa sana, umeteseka mpaka ukafanya hasira hizo, au
No. No.
no? Okay. Tuje kwa upande wa Holy Star. Vipi sasa mmejipanga vipi kwa mwaka 2019 baada ya kukaa kimya kutoka mwaka jana, kufanya kuachia kazi zako mpya?
Nimejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri. Mimi kama mimi kuleta vitu vizuri na kufanya mziki biashara sasa.
So for fun tena.
Yeah, so for fun.
Okay. Una chochote cha kumalizia kupitia Boncena Online TV kwa shabiki zako?
Of course ninachopenda kuambia ni kwamba msichoke kunisupport, msichoke kunifuatilia Holy Star underscore Holy Star Instagram, Facebook na Twitter. Ya vile vile kusubscribe channel yangu ya YouTube Holy Star. Utakuwa umetisha sana, maana hivi karibuni natarajia kuachia kazi zangu mpya. Mungu awabariki. Yeah.
Mtazamaji wa Boncena Online TV, kusapoti cha nyumbani ni vizuri kuliko ni kusapoti cha mbali ambacho chenyewe hakiwezi kukusapoti wewe, lakini ni vizuri kumsapoti mtu anayefanya kitu kizuri kama Holy Star na wengine kadha wa kadha. Kazi yetu kubwa ni kusapoti kazi za nyumbani kupitia Boncena Online TV. Naitwa Boncena. Follow Instagram page yetu ya Boncena Online TV, Boncena TZ, YouTube channel yetu, subscribe, share na kucomment. Leo nilikuwa na Holy Star, na kama una chochote cha kumwambia Holy Star kuhusiana na kazi zake na mahusiano yake, kumbuka Holy Star kafuta picha za mkewe na mkewe kafuta picha zake. Kuna nini kinaendelea?
Mimi sijui, nimemuuliza kanigomea. Havai pete ya ndoa? Anasema haelewi chochote kuhusiana na hilo swala, yeye ni kama pambo tu, havai. So una chochote cha kuongea naye Holy Star? Na vingine kaza wa kaza, akasema sijui kama anaweza kufuta tattoo ya mke wake. Hilo ni mimi sijui na wewe hujui. Fuatilia Boncena Online TV, tutakuletea nyingine zaidi ya hii tunayoijua kuhusiana na Holy Star na Sister Fay. Naitwa Boncena, asante sana.